Bana, mambo yanazidi kupamba moto katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Evermore. Leo tunaona Ipek anaamua kuondoka katika familia hii ya Boran kutokana na kile ambacho alikuwa amekiona, kwa sababu kuna mtu alikuwa amemwagiza amfuatilie mume wake, huku yeye nyumbani akiwa amemwandalia surprise ya birthday, amemwandalia kihafla kifupi tu ili mume wake akija afurahi. Lakini cha ajabu ni kwamba alishangaa ametumiwa picha ikiwa inamuonyesha mume wake Fikret akiwa yuko na yule mpenzi wake ambaye ni Esra. Jambo lile limuumiza sana, alionyesha picha zile familia nzima, na hapo hapo tunaona Fikret anafika. Lakini baada ya kufika Fikret, Ipek anaamua kuondoka kabisa katika familia hiyo. Kwa upande wa Murat leo tunaona amewafanyia surprise kubwa sana familia hii ya Boran. Baada ya kuwa ameondoka kwa muda mrefu kidogo, leo anarudi akiwa amefunga ndoa na Bade. Jambo lile lilimshtua kila mtu. Kila mtu hakuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, kwa sababu walikuwa hawaamini kama anaweza akafanya kitu hicho. Lakini ndio hivyo, tayari Murat na Bade ni mke na mume, wamefunga ndoa ya kiserikali. Kitu kile kilimshangaza kila mtu, lakini tunaona hamna ambacho waliweza kufanya kwa sababu ndio imeshatokea na cheti wamekuja nacho. Murat anasema sababu ya kufanya hayo yote, kwanza kwa sababu walimkataza yeye kuoa, basi ameamua afanye vile. Lakini pia anamwambia mama yake, si hauwezi ukanipangia mtu wa kumuoa, kwa sababu hata Garibu alikuwa ni kijakazi katika familia hii. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapokuwa uko na Garibu, tunaona ni wewe mwenyewe unakosea, lakini sisi hatutaki kuingilia sana, kwa sababu ni kwa nini unaingilia sana maamuzi yangu wakati wewe ya kwako unayaona ni sahihi. Kile kitu kiliwafanya tena wote waanze kushangaa kwamba kumbe Esma Sultani bado anaendelea kudate na Garib Bey. Jambo lile liliwashangaza wengi, hata Faruku alishangaa. Lakini pia kwa upande wa Murat walimwambia hawezi akaendelea kwa hivyo, kama anataka aishi na mke wake inabidi aanze kazi, kwa sababu hawezi kuwa anapokea tu pesa alafu anazitumia anavyotaka, kwa sababu Murat alikuwa anataka aondoke kabisa katika familia hiyo, lakini akaambiwa hauna pesa hata ya kulipa kodi, kwa hiyo unatakiwa kufanya kazi kwa bidii ili uweze kuishi maisha mazuri. Esma Sultani amekasirika sana, lakini anamwambia Nurgul waandalie chumba wanandoa, yani Bade pamoja na Murat. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa ni kijakazi leo anakuwa ni mama mjengo katika familia hii, na Murat anatakiwa kuanza kazi. Faruku baada ya kusikia maneno yale ambayo alikuwa ameongea mdogo wake huyu Murat, ilibidi akamfuata mama yake na kumuuliza kuhusu swala la Garib Bey. Lakini tunaona Esma Sultani anasema hapana, hakuna chochote ambacho kinaendelea, yule ni rafiki yangu tu, kwa hiyo hamna chochote ambacho kinaendelea. Lakini Faruku anamwambia siko tayari kukuona wewe unarudi kuoana na Garib Bey. Na tunaona Esma Sultani anasema kwanza yeye hawezi akakubali kuolewa kwa sababu tayari ni mtu mzima, umri umekwenda. Jambo hilo je, ni la kweli au ni kwamba anaongea tu mbele ya mtoto wake ili kumfurahisha? Mimi na wewe hatujui, tuendelee kufuatilia tamthilia hii ya Evermore.